Harmonize ameandika ujumbe baada ya kupakia picha mbalimbali zinazomuhusu Madam Rita na yeye siku ya jana. Nimekusogezea hizo clip za video mbalimbali. Amepakia hizo picha alafu akaandika ujumbe huu hapa kwa wale wengine ambao wanamdiss kwamba Harmonize design fulani hivi kama ni mnafiki. Lakini tunakumbuka pia jana kuna ile clip moja ya yule msemaji ambaye huwa anazungumza sana, brother yule, na akazungumza kwamba Harmonize kuna namna moja ama nyingine huwa anakosea na yeye ndiye anasababisha watu wa karibu kwake waondoke. Na alivyozungumza yule fans wa Harmonize alimchana tu ukweli, lakini tunaweza tukasema yamkini yeye aliona kama anamchana ukweli, lakini ikawa pia alikosea kwa sababu tulichokiona jana ni tofauti. Kwanza tuliona love ambayo Harmonize ameionyesha kwa Madam Rita, ameappreciate. Hatuwezi kusema ni unafiki kwa sababu wote walionekana kwamba kila kitu kimeisha bwana, na sio kwamba alimdisi vibaya. Yamkini kweli alifanya vile kwa kumsaidia Harmonize kama Harmonize alivyofunguka katika ile clip ya video ambayo nilikusogezea, lakini pia utapata fursa ya kusogezea tena baada ya hii story. Lakini pia Mjerumani 255 manager wa Harmonize, kuna watu wengi walikuwa wamezungumza mambo mengi kuhusiana na Harmonize na Mjerumani. Mbona kama ukiingia kwenye Instagram page ya Harmonize ukisearch Mjerumani hayupo, Natokana sema isei, na maana Harmonize amemunfollow Mjerumani. Hakuna anayejua kama Mjerumani aliwahi kumfollow Harmonize ama Harmonize aliwahi kumfollow Mjerumani. So hizo ni story tu ambazo zipo, lakini Mjerumani ni kweli meneja huyo Harmonize alitulia kwa muda sana, na sio juzi wala jana, alikuwa kimya kwa muda mrefu, lakini jana amekuja na amepakia baadhi ya clip za show za Harmonize na yeye mwenyewe aka appreciate kwanza greetings ambazo wamezipata kwa wana wa Dodoma. Dodoma walivyoonyesha love, unaona wame appreciate vitu vingi sana kutoka kwenye ile show ya jana. Hata Mjerumani naye aka appreciate na akasema kabisa anashukuru Dodoma kwa kuweza kuitikia wito na kumpokea Konde Boy kwa ukubwa huo ambao jana sisi tumeweza kuuona. Na hii inaonyesha kwamba Mjerumani ametupa alert tu kwamba yajayo yamkini yakawa yanafurahisha. Ikawa ndio mwanzo wa show mbalimbali kwenye mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania za Harmonize. So tumepata majibu kwamba Mjerumani na Harmonize hawana utofauti wowote. Ukiingia kwenye Instagram page ya Harmonize unakuta sasa hiyo picha ya Madam Rita pamoja na Harmonize. Nataka ni nukuu kutoka kwa Instagram page ya Harmonize baada ya kupakia hizo picha. Ameandika hivi kwenye caption, kasema you're stronger woman and a mother. Aka kimoji cha mwanamke, afu akaweka kimoji cha kwamba ni strong kweli, kimoji cha kopa, kama tunavyojua kopa ni ishara ya upendo. Super proud of you, umekuwa ni chanzo cha vijana wengi sana kuzikimbilia ndoto zao. Kaka vimoji vya kushukuru. Daima nitaendelea kukupa heshima na mfano wa kuigwa kutokana na jitihada zako za kukuza kuendeleza vipaji. I love and respect you, kwani naamini kila njia niliyopita ndio njia sahihi ambayo ilimpendeza Mwenyezi Mungu, ingawa kibinadamu haikunipendeza muda ule. Hii ina maana sawa na maandishi matakatifu ya kwamba alipangalo yeye aliye juu hakuna wa kupangua wala ajuae. Ndio maana leo niko hapa. Unaona? Thanks for Bongo Star Search. Binafsi ilinishawishi zaidi kuwa mwimbaji na kutamani wanamuziki. Miss Rita Paulsen at SJ at Master JTZ ndo akamaliza hivyo. Alafu Ibra kaja akaweka kimoji cha Queen kama Queen, afu akanyanyua mikono juu kwamba yeye mwenyewe ana appreciate hustle za madam, sio kwamba alimkataa Harmonize kwa ajili ya roho mbaya au kwa ajili ya nini, no. Alimkataa, yamkini ilikuwa pia ni sababu kumfanyia afike hapo. Yamkini angemkubali then Harmonize akashinda, angepata zile pesa, angezila, then asingewaza kesho na angesahau kabisa kuikazania ndoto yake. Na amezungumza ile clip, nataka pia uweze kupata fursa ya kuisikiliza kwa mara nyingine, ambako amesema isingekuwa Madam Rita kukataa na kumpa ile no na kumwambia akafanye shughuli zingine alafu arudi kwa wakati mwingine, asinge haso na yamkini asingekuwa anamiliki lebo ya mziki Konde Music Worldwide na asingefika kule kote ambako aliweza kufika. Mimi ni entertainer wako Ania, na kisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification inakusaidia wewe kuhabarika zaidi na kuwa kwanza kupata update zinazokujia kupitia channel yetu ya YouTube. Bye bye.
Make some noise for Madam Rita, by the way. Niliongea mwanzo kwamba Message for all youth, kwa vijana wenzangu wote. Tusikilizane basi wanangu, tusikilizane basi. Tusikilizane basi. This is a message kwa vijana wenzangu wote. Sio lazima mtu akukusaidia kukuambia yes. Anaweza kukuambia no pia akakusaidia. Madam Rita amenifanya mimi leo nikawa Konde Boy. Pasingekuwa na Konde Boy bila kuwa na Madam Rita, si ndio? I love you so much, mama.